Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba mtu mmoja ameripotiwa kuuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika maandamano ya Alhamisi yaliyoenea nchini humo kupinga mapendekezo ya nyongeza ya ushuru. Madaktari walisema mwathiriwa alivuja damu hadi kufa baada ya kupata jeraha la risasi katika mji mkuu Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya lilisema wanane kati ya waliojeruhiwa walikuwa katika hali mbaya. Makumi ya watu walikamatwa wakati wa maandamano yaliyofanyika katika miji kadhaa. Waandamanaji hao vijana wanapinga nyongeza ya ushuru iliyomo katika mswada tata wa fedha ambao ulisomwa kwa mara ya pili bungeni nchini Kenya. Wanahoji kuwa ushuru huo utaathiri uchumi na kulemea Wakenya wanaohangaika kujikimu kimaisha. Mamlaka huru ya kusimamia shughuli za polisi nchini Kenya, IPOA, imesema itafanya uchunguzi kuhusu ufyatuaji wa risasi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.